Sana na nimeshukuru vile una control parliament leo. Mimi inaingia kwa mambo ya parliament. Mr. Speaker, hakuna watu wametufail kama Speaker Wetangula plus watoto wake. Kusema tu kweli, this time round hii 2022 mpaka 2027 ndiye nimepata. Tuko na Kinjekitile Ngwale pale kwa National Assembly, tuko na Odera Kang'o pale kwa National Assembly, tuko na Nabongo Mumia pale.
Dong' osemiyo ji namba Osemiyo ji namba.
Wale wote wali collaborate during colonist times, wamesanyana kama kondoo, wamekaa pale.
Dong' osemiyo idwa neno.
Ndiye tuko na Mutiso, huyo alibetray mtu bado ako pale. Huyo ni kama mtu ule alibetray wa Kenya masaa tulikuwa nataka democracy. This time round hakuna hata mtu unaweza ita hata Koitalel Arap Samoei, hata Dedan Kimathi hakuna hapo, ama tupei babu peke yake.
Owino.
Wanapenda pesa, hata malaya at least. MPs wanapenda pesa mbaya sana. Mdomo ni tamu, akili iko chini. Wanabudu Ruto ni kama Mungu. Kazi zote wanafanya pale, wanafaa wafanye pale, sisi bunge la wananchi ndio tunafanya. Na sisi hatukupigiwa kura. Sisi tumevolunteer tu tukuje tusaidie raia. Saa hii sasa ukimaliza bunge la wananchi, Wakenya watapata information wapi? Niwekwe ndani kama opposition leader la bunge la wananchi Kenya mzima. Watu wote watasupport serikali na watu wote watapotea. Hata Mr. Speaker wewe wataenda na wewe. Lakini omba Mungu sana, bado niko hapa. I will defend you, Mr. Speaker.
No nyase.
Najua uko pale lakini bado I will defend you.
Dhoge to tek.
Mr. Speaker, nikiproceed ndio na dakika ni kidogo. Nataka kumwambia vijana, siku ya judgment inakuja. Mr. Speaker, we will judge Mr. Ruto accordingly.
Fair.
Accordingly. Ebu underline the one accordingly with capital letters. Accordingly.
Kwa sababu ameshaapishwa hapo hapo hapo.
Hakuna vile tuta cross line ya Mr. William Ruto. We will judge him. Naomba Baba mbinguni alinde hao watu na wale wako nyuma yangu hapa. Hao ndiye MPs wa kesho, hao ndiye senators wa kesho, hao ndiye governors wa kesho. Lakini coming 2027, Mungu utupe tu wisdom. Wisdom naomba ni wisdom ya kupiga kura peke yake. Usipee wisdom mtu wisdom ya umalaya, usipee wisdom ya kuiba kitu, usipee wisdom ya kupigana hapa, lakini wisdom wewe.
Ya kunyang'anya mtu pesa.
Hey. Wisdom ni ya kufanya nini? Kupiga kura. Na to make sure uko na ID. Chukua ID yako, piga kura. Mr. Speaker, nikimalizia nasema hivi. Ndugu yangu, ndio ujue hao MPs wapendi wa Kenya. Unaona vile tuko hapa leo hii. Leo hii vile tuko hapa, watu wamegada hapa. Wanasikia maneno tunasema hapa. Kesho asubuhi ama jioni saa 5 ama saa 8 tusanyene wote. Ni ujue hao watu wapendi hao watu, wewe hakuna mtu anakupenda.
Ni ukweli.
Hao ma MPs wakupendi, mimi ndiye anakupenda. Unaona mimi ananiangalia vibaya nikisema Ruto must go. Unataka kupiga mdomo yangu. Mimi ndiye nakupenda.
Na natembea
Kama unataka kujua hao watu wakupendi. Kesho jioni tuhamishe hii bunge tupeleke Karen.
Usiku. Yes.
Kesho tuhamishe hii bunge tupeleke Karen.
Ama Kileleshwa.
Kama tutaongea hata 1 minute hivi, utasikia hao goons wametoka wapi.
Angalia kamera songa.
Unasikia? Watasema hao goons wamefanya nini? Wametoka wapi? Hiyo ndiyo the reason why wanakaa huko. Sisi tutakaa huko. Na tukipigania watu wa huku, bado nataka kupiga. Nataka kusema Mr. Ruto, Mr. Speaker, Ruto, you will go home coming 2027. Hata kama mtu anasema 10 bila break kwake.
One time.
Lakini kwa kura yetu baba utaenda. Uweke ndani utaenda. Uombe Mungu, na hata Mungu yako ulikuwa naomba saa hii ndiye Mungu yetu.
Ameama.
Ulidanganya mpaka Mungu hakupendi. Hiyo ndio the reason why Mungu amekuanika. Wakenya tunakuchukia, hata kifo at least Hata ile kifo iliua Yesu Kristo. At least tunakuchukia kuliko hiyo kifo. Na Yesu ndiye alivolunteer kutukufia juu ya msalaba. Bado tutakuchukia kama Judas Iscariot. Na hata watu wamezaa wote, kama ukizaa usimene mtu mtoto yako Ruto.
Asiwezi Ruto. Juu Martha Koome ndiye ametuletea shida Kenya. Mbona tu blame Ruto? Si mwenye alitangaza Ruto ashakufa. Na hao wengine wakikufa kuna nini? Kivitu. Juu hata hapa sisi mimi na nyinyi wote nyinyi ni maiti tunakufa wote.
Nicho siku.
Kila mtu anakufa kwa hii dunia. Na hawa wenye wanatusumbua hii Kenya, hao ndio wa kwanza waende mbinguni. Mungu saidia viongozi, sitaki kujionyesha jina, peleka mbinguni.
Lakini Raila pia
Sijasema jina Raila. Hao viongozi ambao wanatusumbua hii Kenya yetu, sisi ndio tunateseka, sisi ndio tunaumia hii Kenya. Na mimi kama Kamau niko opposition, waniue. Na tumechukua stand
kabisa.
Siwezi kuwa mimi nateseka venye Wakenya wanateseka juu kazi ya kuona Kenya yetu. Wewe ambaye mko hapa, wewe unajiuliza tu hii bunge ikimaliza wewe utaenda wapi? Hakuna manyumba.
Utateseka.
Wewe ushakuja uja 20 unavumilia hapa. Nini sasa unafanya hapa saa moja? Si unateseka? Hauna bibi? Unaniangalia hapa.
Koro wate mango ya kama ya.
So, Mr. Speaker, Kenya yetu imekuwa ngumu.
Order members, order.
Kenya imekuwa ngumu. Juu sasa ulikuja Nairobi na fare yako, na hiyo fare ilikuja Nairobi sasa uko na Jacaranda saa moja. Unafanya nini Jacaranda sasa?
What
Unatuangalia, unaangalia TV, is light inakumulika. So Mr. Speaker, tunasema hivi kitu ya kwanza. Ule ambaye sasa hii anasema kwa serikali, sidhani kama uko na akili. Sidhani kama uko na akili. Unafanya nini kwa serikali? Hiyo serikali yenye deputy president amefutwa. Wewe mwenye huna kazi Jacaranda, wewe utafanyiwa nini? Utapigwa na matako na mguu. So, hii serikali ya William Samoei Ruto, mtu asikudanganye tu kwa serikali.
Kabisa.
Juu kitu ya kwanza mliona wakati mnapinga nani Sifuna. Si watu wanapinga Sifuna. Alisifuna anapinga ODM. Wakati matanga ya Ong'ondo Were ilikuwa kama Raila mwenyewe alisimama akasema Sifuna akiongea ODM inaongea. Alafu wewe uko hapo na support Raila, una support Ruto.
Usitoe wanga yangu.
Wewe.
Order usiku wa
Wewe uko hapa unasema una support Ruto na hata Raila mwenyewe support Ruto. Kama Sifuna anapinga Ruto na Raila anasimama anasema mimi Sifuna akiongea, mimi Raila na chama tumeongea. Wewe una support Ruto, wewe una support Ruto kama nani? Nani amekwambia Raila kwa serikali? Ni mimi Raila akiongea nimeongea, na wengine wanasema hapa. Hata Raila anapinga hii serikali. Na Ruto atakuwa na wakati ngumu 2027. Nimewambia. Umewahi ona Raila amesimama akapinga Gachagua opposition? Ajai jini ile jini ya Gachagua. Umewahi ona ameamka akapinga Matiang'i? Raila hajai ita jina Matiang'i.
Sio ndio baba
Amewahi ita jina ya Matiang'i Natembeya. Watu wote wako opposition, hakuna mtu Raila amewahi amka akasema mimi leo napinga huyu. Na kama mjui, we piga kelele hapa. Raila Amolo Odinga ako strong opposition na yeye anapanga kila kitu. Kwa opposition yeye anapanga kila kitu. Hauna kazi unakuja hapa kusifu ati Ruto. Kama hata mjengo huwezi pewa, unasifu Ruto kama nani? Na wewe unalala nyumba yako from asubuhi hadi jioni unangoja bunge ianze kuja hapa. Kazi gani unaendaga kazi gani wewe unaendaga kama si hii bunge ya saa 11?
Tap tap.
Ya usitaje TikTok. Hata mimi nakula hapo. Hata mimi nakula hapo.
Summarize Kamau.
So, Mr. Speaker, TikTok na usitoe. Speaker, President asiwe TikTok. Mr. Speaker, na summarize nikimaliza. Ukiona ule ambaye anasifu Ruto hapa, huyo mtu ako kwa single room. Na hata wewe unajua kwa single room.
Kama usiku maana yako single smart. Ni safi.
Juu wale wenye wanateseka Ndio wanasifu hii serikali. Na wewe jiulize, hakuna mtu wekare anasifu hii serikali. Wewe unasema lakini watu wa Soweto na Kayole na kuenda hizi ndogo ndogo, sisi wenye tunateseka, sisi watu wa Soweto, Ruto tosa tosa, juu hatuna kitu. Akikuja hapa kwa kanisa tupee 100 100, Ruto tosa. Na huna mtoto, huna bibi, nyumba moja, nyumba moja single room mnaishi wana wanne, Ruto tosa, juu unateseka.
Aweke sawa.
Utazidi kuteseka kwa hiyo nyumba moja single room watu wanne, na mtaoa kwenye nyumba nyinyi wote, kila mtu bibi yake kwa mattress chini. Unasifu Ruto ya nini? Mimi Spika, mimi namaliza nikisema naenda. Sisi tuko tayari kuuawa, tuko tayari kukufia Wakenya, na tunasema tuko opposition, na wale watu wa Jacaranda wenye wanaona wako serikali wanaona kwa Jacaranda kuchukua kitu kidogo, hiyo ni shauri yao.
Kabisa Kamau.
Na wanaendaga usiku.
Wacha waende, wacha waende.
Usiku wa manane.
Na hii Jacaranda tunazidi kukua opposition na watu wetu wenye tuko nao, nao wenye wako nyuma yetu wote wako opposition na wanateseka wote, ani watu wa single room.
Kabisa. Kabisa.
Wanaendaga usiku.
Usisifu Ruto juu ya single room yako, na muda sisifu Ruto hapa juu unasema mimi nikisifu Ruto nitapewa kitu kidogo kwa hii serikali.
Usiku wa masaba. Iris. Order.
Kitu kidogo ya nini? Tunataka kazi. Wewe ukipata kazi, mimi sina kazi, unanisaidia. So hao wenye wanakuja hapa Jacaranda kusifu Ruto, wewe unakuja unasifu William Samoei Ruto juu unapata 1000 2000. Wacha wewe enda na Ruto, atutakuwa safe. Sisi tuko tayari kubebwa na Subaru hata hapa. Kama askari wako hapa watubebe, tunalala ndani.
Waende sokoni. Kuna wheelbarrow. Kwa hiyo kuna wheelbarrow.
Order.
Nitaenda kwenu niuze shamba nitoke nao jela. Bado nitarudi tu kupinga serikali ya Ruto.
Shamba iko kubwa.
Asante sana Mr. Speaker, Mungu akubariki.
Kamau wa Kisumu.
Ruto sitaki Ruto tawi.
Kabisa.
Asante.
Aende na aende kabisa.
Hatutaki Ruto.